Mtazamaji na msikilizaji wa channel JoFa Media, haujambo na karibu. Ninayo imani wewe unaendelea vyema popote ambako unaendelea kutegea sikio na kutazama kupitia kona zote za dunia. Hii ni channel ya kwako inayokupa fursa wewe kwenda kupata habari kemkem toka eneo tofauti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko. Banza Alain Taxis ni mimi ambaye nitakuandalia habari moja ya usalama pekee, huku nikikualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kupitia ukurasa wetu wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Naam, leo tajikita Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo, ikiwa ndani ya tarafa la Fizi ambako usalama mdogo wazidi kuripotiwa ndani ya sekta ya Tanganyika, groupment ya Ubungo wa Kaskazini, tarafani humo Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo. Hayo ni kutokana na visa vya watu kuuawa kwa kupigwa risasi kuzidi kujirudia ndani ya sekta hiyo. Kwenye mahojiano na TV yako, Bwana Bonenge Kibangula, mratibu wa shirika la raia Force Vive ndani ya sekta ya Tanganyika, bainisha taarifa hizi.
Kwa kweli hali ya usalama katika sekta ya Tanganyika ni yenye kuzorota sana kufuatana na visa vya mauaji, upigaji masasi kiholela, uporaji barabarani kwa wiki hizi mbili ambazo tumekwenda kuzimaliza. Hivi karibuni kuna mtoto anayeitwa Emmanuel ambaye amepigwa risasi pale Ake ya kwanza wiki iliyopita. Hapa juzi kumeripotiwa mama Shaona na amepigwa masasi na kuuliwa pale Swima ku plage ya Gastam, na hapa jana tu siku ya kuamkia leo kumeripotiwa mauaji ya mchungaji Kanuzira ambaye amepigwa masasi nyumbani kwake pale Ake. Mchungaji alikuwa nyumbani kwake akikaa na familia yake tu, alafu ndo kumetokea watu wenye kushikilia silaha na kumpiga masasi nyumbani kwake na kufariki hapo hapo.
Na huenda nyinyi kama shirika la raia, vitendo hivi vinajitokea mara kwa mara ndani ya sekta hiyo ama ni vigeni tu kwa mwezi huu?
Vimekisiri kwa siku hizi ambazo tunakwenda kuzimaliza, haikukuwa ni zoezi kabisa, lakini kwa huu mwezi ambao tumekwenda kuanza ndipo hali hii imekwenda kukisiri kabisa, alafu tujui tuseme nini.
Mratibu huyo ameitaka uongozi wa kijeshi tarafani Fizi kuongeza idadi ya askari, huku akidai ya kwamba vijiji vingi vinaokumbwa na visa hivyo kutokana na ukosefu wa vitengo vya usalama.
Sisi kama shirika la raia tumefanya mahojiano na viongozi husika, viongozi wa tawala na vile vya kijeshi, waangalie namna gani wanaweza weka mapozisio za askari jeshi katika eneo hizo ambazo usalama unaripotiwa kuwa mdogo zaidi. Askari jeshi kuanzia Kabumbe hadi Makobola hakuna hata kituo kimoja. Hivyo vijiji vyote vya Kabumbe, Mkwezi, Lusambo, Ake, Swima hadi Makobola hakuna hata askari jeshi mmoja wa taifa ambaye anapatikana mahali hapo. Swima ndo kuna idadi kama ya waaskari polisi wawili aiza watatu, nao si wengi. Hatujui tushote nani kidole, lakini eneo hizo usalama hulindwa na wazalendo. Tungeomba viongozi wa serikali na vile vile viongozi wa kijeshi wachukulie kabisa swali hili la usalama, kwa sababu ndiyo msingi wa raia. Tungehitaji waweze kusikilize entite ili waraia wajisikie kuwa kabisa katika hali ya usalama. Watie mapozisio za kijeshi katika vijiji hivyo ambavyo usalama mdogo unazidi kuripotiwa. Tunaweza tukaambia waraia wa sekta ya Tanganyika wawe vigilant na waweze kudenonse kila mahali ambapo wanaona mtu akishikilia silaha, ili wachunguze ikiwa kweli ni mzalendo au ikiwa kweli ni askari jeshi, kwa sababu wenye kufanya vitendo hivyo hujiingiza katika hali ya uzalendo ili washikilie silaha alafu waweze kufanya mauaji, alafu kindano na kuja kuta si wazalendo kamili. Chenye naweza kazia tu ni kiongozi wa majeshi anayepatikana hapa Mboko aweze kufanya hima ili vijiji hivyo vinavyoripotiwa usalama mdogo viweze kuwekewa maaskari jeshi wa kuwalinda. Tukisema ni rejima, rejima ina idadi kubwa ya waskari, na kama waskari anaokuwa nao ni wadogo, basi aripotie hierarchia yake ili wamuongezee majeshi, kwa sababu usalama ni preoccupation ya raia.
Ni vema ni kufahamisha hapa kwamba Sekta ya Tanganyika Fizi ni miongoni mwa eneo zinazoripotiwa kuwa na sifa mbaya ya usalama mdogo kwa siku kadhaa. Naam, na ni kupitia hayo machache ndipo tunafikia mwisho wa habari yetu pekee ya usalama tuliyokuandalia leo. Mkono wa shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa. Banza Allen Taxes ni mimi. Pia mchango wako kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii kupitia YouTube ya kwetu ikiwa ni The JoFa Media. Kwa heri.